Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Ni siku sahihi sana. Ni asubuhi tulivu ambapo unajiandaa kwenda kazini au mahali popote unapofanya michakato ya kupata maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki kwa kufanya kazi kwa bidii. Lakini ninalo neno la kukutia moyo na maombi mafupi ya asubuhi ya leo. Tafadhali naomba ushirikiane nasi katika ujumbe wa neno la Mungu la asubuhi na Mungu atakubariki. Kabla ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nalibariki neno lako na kubariki msikilizaji wangu popote alipo. Naomba unipake mafuta ya kusema siri zako na ukuu wako, na hatimaye ukalipe nguvu neno nitakalolisema ili likawe halisi kwenye maisha ya mtu huyu akilitendea kazi. Tubariki sana e Bwana Yesu Kristo. Asante kwa upendo wako na kwa neno lako. Amen. Amen. Mtu anayekuletea ujumbe wa neno la Mungu ni rafiki yako Mchungaji Daniel Kitua. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 18, sura ile ya 8 na mstari ule wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Neno la Mungu limeandikwa hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaitia baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Na hapa walikuwa ni katika safari ya kutoka nchi ya ahadi, nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, kumekuwa na mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na maneno haya ya Kumbukumbu ya Torati yalikuwa yamezungumzwa na Mungu ili Mungu kumwambia Musa awakumbushe wana wa Israeli zile ahadi na sheria walizokuwa wamepatana na taifa hili katika safari yao ya kwenda katika nchi ile ya Kanani. Kama vile ambavyo wewe pia kuna mahali mmetoka na Mungu, lakini kabla hamjatoka pale ambapo mmetoka na Mungu, kwa maana ya kukupeleka kule unakotakiwa kwenda, Mungu siku zote anapokuwa amekuita kwa ajili ya kwenda mahali, baada ya kuanza kutembea kidogo na we, na pale ambapo amejifunua kwa namna mbalimbali ili umtambue zaidi, Mungu huamuru na kuleta sheria. Zile sheria ndizo zinazosimamia ule mkataba au lile agano katika kila mmoja kumpa haki na wajibu wa kutenda. Mungu kupitia sheria zile anapata haki na wajibu wa kutendea, na wewe kupitia kutekeleza yale ambayo ni sheria unakupa wajibu na haki ya kupokea. Maana yake sheria yoyote inapovunjwa, matokeo yoyote yaliyopaswa kutokea hayawezi kutokea. Wana wa Israeli walipolalamika njiani, matokeo yake wengi waliokuwa wameanza safari waliishia njiani, japokuwa Mungu aliwaambia atawapeleka katika nchi ya maziwa na asali. Wapo watu wengi na Wakristo wengi Mungu amesema nao na kujifunua kwa mambo mengi sana walipokuwa bado ni wachanga katika safari yao ya kwenda kwenye utimilisho wa karia yao. Lakini walipofika hapo njiani, baada ya kuziasi na kuzishindwa sheria za Mungu, Mungu aliwaacha wafuate akili zao na maisha yao na tabia zao. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati maana yake ni urejesho wa sheria ambazo Mungu alisema na wana wa Israeli katika kuwafanya kupata haki ya kuitawala na kuimiliki nchi yenye maziwa na asali walioambiwa. Na wewe katika huduma na utumishi ulioitiwa, kuna namna ambavyo Mungu alikupa sheria ambazo katika hizo zimeficha siri ya kufanikiwa kwako mno. Mungu anawaambia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati, ile sura ya 8 na mstari ule wa 18, anasema bali mtamkumbuka Bwana, mtamkumbuka Bwana, kwa maana huyo Mungu ndiye anayewapa nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye anayeweza kutupa nguvu za kupata chochote. Neno nguvu ni nini? Ni uwezo unaoweza kusababisha kitu kitokee. Ile nguvu inapokuwa ndani yako ina uwezo wa kusukuma chochote. Kwa mfano, tukisema huyu mtu ana nguvu, anaweza kuwa nguvu zake ni za kumwezesha kuliondoa gunia moja la mahindi hapa kulipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo katika chochote unachokifanya chenye matarajio mazuri au chenye matokeo, kunahitajika nguvu, kunahitajika uwezo unaotaka kusukuma kile kinachotakiwa kionekane. Kwa hiyo Mungu anawaambia mafanikio yenu yapo katika kumkumbuka Mungu. Wanaambiwa wamkumbuke Mungu sio kwa maana ya kukumbuka Mungu tu. Wanaambiwa wamkumbuke Mungu kwa sababu Mungu ni sheria.
Anaambiwa mkumbuke Mungu, manake warejee mapatano waliopatana na baba zao wakati ule Mungu anamtokea Abrahamu, Yakobo pamoja na Musa. Mtamkumbuka Mungu. Kanisa la leo lilianza vizuri, lakini limefika mahali limepoteza mwelekeo. Watu wengi baada ya kufikia mahali wakafanikiwa, wanasahau kama ni Mungu ndio aliyowapa huo uwezo au hizo nguvu za kupata walicho nacho. Inasikitisha sana makanisani. Kuna watu wanakuja ni masikini, wanakuja mafukara, wanapata mafundisho kutoka kwa wachungaji kwa gharama, kwa mateso na kwa huzuni. Na baadaye wanapoanza kufanikiwa baada ya maelekezo na mafundisho mazuri, wanaanza kunawili na kustawi. Lakini wanapofika wakianza kustawi, wanafika mahali wanamsahau Mungu. Unapokuwa umemsahau mchungaji katika kazi yake na kwa kupitia ile haki inayomstahili, maana yake pia umemsahau Mungu, kwa kuwa mchungaji husimamia sheria ya Mungu kukuletea wewe ili upate mafanikio. Kwa hiyo Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, angalieni muwe na tahadhari huko mnakoenda. Ni kweli mtafanikiwa katika yale niliyosema, lakini mtakapokuwa mmefanikiwa msije mkasahau, kwa maana Mungu, mimi Mungu ndiye ninayewapeni nguvu ya kupata utajiri. Na ndio maana ni rahisi kumwona mtu ametajirika akawa juu sana na kuanguka na kufirisika na kuwa kapuku kabisa. Kwa sababu gani? Atakuwa amesahau zile sheria na zile ngazi zilizompandisha kwenda pale. Ni hatari sana baada ya kufanikiwa ukamsahau Mungu aliyekufikisha mahali pale. Wapo watu wanamtafuta Mungu sana wakiwa wanataka kuolewa. Wapo watu wanamtafuta Mungu sana wakiwa wanataka ajira. Wapo watu wanamtafuta Mungu sana wakiwa wanataka jambo fulani. Lakini baada ya kupokea kile kitu, wanamuona Mungu sio lolote, wanafikiri ni akili zao na nguvu zao. Kwa hiyo Mungu ili kuwaepusha na hilo jambo, anasema bali mtamkumbuka Mungu, kwa maana Mungu ndiyo mwenye nguvu za kuwafanya mpate utajiri. Maisha yetu yote tulio nayo tumeyapata kutoka kwa Mungu. Mungu amekupa pumzi ya bure unayopumua. Yupo ndugu yangu mmoja wakati wa corona alilazwa na kuwekewa oksijeni kwa siku 3. Yalipopigwa mahesabu ya oksijeni kutumia kwa siku 3, akakutwa anatakiwa alipe karibuni milioni 3, na pesa hizo hakuwa nazo. Huyo mtu anasema, nikafikiria, ikiwa tangu nimezaliwa mpaka sasa nina miaka karibia 60, kila siku ninavuta pumzi kwa kiwango hicho, hebu niambie miaka 60 zidisha mara 364 au 65 zidisha kwa miaka yangu, akakuta ni mahesabu makubwa sana ambayo anaweza. Akayagawa kwa 3. Alipogawa kwa 3 akazidisha mara milioni 3, akakuta asingeweza, hakuna tajiri angeweza kulipa gharama ya oksijeni anayoitumia bure. Kwa hiyo chochote unachokifanya ukafanikiwe, amua na kuamini ya kwamba ni nguvu za Mungu zimekuwezesha kuyapokea hayo. Na ndio maana unapaswa ujiepushe na kiburi na kujikweza, kwa kuwa anayekupa nguvu ni Mungu, aliyekupa akili ni Mungu. Anasema mtamkumbuka Mungu kwa maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Katika kufanikiwa unakotaka kufanikiwa, hebu mtangulize Mungu katika kila jambo ili upate kile ulichokikusudia. Kwa maana kila ambacho Mungu amekusudia ukiishi kina misingi katika sheria na kanuni za kufanikiwa. Mungu akubariki sana unapoanza changamoto mpya na unapojiuliza swali hivi: je, mafanikio yangu haya yote aliyenisaidia kufika hapa ni mimi mwenyewe au ni Mungu? Nikuache na swali hilo ili ugeuze mtazamo wako na kumtazama Mungu mwenye utukufu mwingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutukuza sana Mungu kwa ajili ya mtu huyu mzuri. Nimezungumza naye kwa habari ya kwamba wewe ndiye unayetupa vyote. Hebu msaidie kufanya maamuzi sahihi siku hii ya leo, na aanze kukutegemea, aone mema ya nchi. Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mungu akubariki mtu wa Mungu kwa kunisikiliza. Lakini sasa ninataka kuongea na wanaotaka kumkabidhi Yesu Kristo maisha yao. Ni muhimu sana ukampa Yesu Kristo maisha, kwa maana yeye ndiyo chanzo cha kila kitu katika maisha yako. Nifuatishe maneno haya wewe unayetaka kuokoka. Mwambie Bwana Yesu Mwokozi, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kuwa nimegundua kwamba wewe ndiye unipae nguvu za kupata utajiri. Nisaidie e Bwana kukuheshimu na kuheshimu kile ulichonipa, na kile ulichonipa nisikitendee yasiyostahili, bali nitende yanayofaa kwa utukufu wako Yesu.
Nikumbushe kukushukuru na kukutukuza. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, na kuanzia leo nipe shangwe na furaha ya kukutukuza wewe pekee katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umeamua kumpa Yesu Kristo maisha. Soma neno la Mungu, tafuta kanisa linalofundisha wokovu wa kweli, na achana na mbwembwe zinazoendelea huko duniani, na Mungu wa mbinguni akupe neema. Haleluya. Nataka kuomba kwa ajili ya watu ambao wanahitaji nguvu za Mungu za kuwavusha mahali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mtu huyo popote alipo. Ikiwa kuna chochote kinasimama kama beria kwenye maisha yake ya kumfikisha popote, kwa mamlaka ulionipa ninaang'oa. Kwa kuwa imeandikwa, kila pando lisilopandwa la Bwana litangolewa. Na imeandikwa, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Leo ninafungua kila kikwazo na kipingamizi kwenye maisha ya mtu huyu. Nami ninatangaza baraka na ninaomba ile nguvu ya pekee ya kimungu ishuke ndani yake na kumpa yanayostahili katika jina la Yesu. Lakini akili yake impe kukujua na kukutegemea wewe kwa asilimia zote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kushirikisha wengine habari ya uzuri wa kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya asubuhi na maombi katika vipindi vya Bado Kuna Ushindi, lakini pia katika vipindi vyetu vya Bado Kuna Tumaini, mafundisho yenye mtiririko, yale mafundisho ya muda mrefu, ili Mungu akufanye ukue kiroho na misuli yako ya kiroho isimame kuwa imara na uwe thabiti kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukitaka kuwasiliana na sisi utawasiliana na sisi kwa namba hizi, au unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 690 640. Haleluya. 255 629 920 na 640. Na pia unaweza kutupata kwa namba hii 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare popote ulipo. Washirikishe wengine habari ya kipindi hichi kizuri. Amen.
Wale hayo.